Watu watatu wamejeruhiwa kwa kukatwa na mapanga sehemu mbalimbali usiku wa kuamkia juzi na watu ambao mpaka sasa hawajajulikana wilayani Geita mkoani Geita. Akizungumza kwa uchungu, mmoja wa majeruhi aliyejitambulisha kwa jina la Riziki Mtoni, mkazi wa kijiji cha Isima, amesema alipokuwa njiani alikutana na vijana wawili wakiwa na pikipiki ambao walisimama na kuanza kumpiga huku wakimsachi na kuondoka na kiasi cha fedha taslim 45,000 pamoja na simu ya mkononi.
Nilitoka shambani muda wa saa 4 asubuhi,
Mhm.
kamkuta jamaa amekaa kwenye kiti na pikipiki iko hapo. Kumbe wengine wamejificha huko nani pembezoni ya nyumba.
Mm.
Akaja akanishika, anasema mimi ni polisi, wewe unaishi hapa? Nikamwambia yeye naishi hapa. Ikabidi anikabe. Anikaba kwa nini? Umesema ni askari, wewe humu huna bange. Akashika mfukoni mwangu akachukua 45,000 na simu, akanipiga ubapa hapa, nikaanguka chini, akanipiga tena ubapa hapa, nipo wala akanipiga limti hapa, akanipiga sana, yani mpaka fahamu ilipotea, ikajua kwamba sijui saa ngapi walitoka.
Mm.
Ikabidi wameniacha hapa, wamenitupia ndani,
Mm.
wakachukua mahindi majunia mawili ya mahindi.
Mm.
Kipindi wakatoka mwenzangu akakutana naye njiani. Sasa polisi kwa nini mnasukuma pikipiki karibu nyumbani? Sipanga nilikuwa nao mimi, ndio akamjeruhi sasa, ile panga nilikuwa nalo mimi.
Mm.
Wawili niliona wawili kabisa mimi, mwenye mpunga mawili na mimi achukua 45,000 na simu.
Mm.
Chajua mingine maana kama fahamu zote nilipoteza nilipopigwa limuti hapo, nilipoteza fahamu.
Mm.
Akawa ninajua kwamba mtu amefika wapi.
Mm.
Shajua vizuri.
Ilikuwa mida ya saa ngapi?
Saa 4 kuelekea saa 5 ya mchana. Yaani nyumbani kabisa, amechukua kiti cha nyumbani akalia pikipiki ameipiga stendi hapo. Kumbe mwingine amekaa kwenye pembezoni huko ya nyumba. Aliponishika huyu mikono miwili, akaja na mwingine akaninyang'anya panga, akanipiga ubapa hapa.
Jana asubuhi nilitoka nikaelekea kazini, ile narudi nyumbani nikakutana na watu wanatoka nyumbani wanasukuma pikipiki. Sasa kutana nao, wao walikuwa kama vile wamenitambua vile, maana waliniongelesha ongelesha pale. Ndo nikawa nimeongea nao, wakaniambia sisi ni maaskari, kaa chini, uko chini ya ulinzi. Sasa nikawa nawaza sasa, kwa kosa gani mnanipiga chini ya ulinzi? Basi wakanipiga ngumi ya tumbo. Sasa hivyo nipiga ngumi ya tumbo, wakataka kunikata panga la shingo, maana nilikuwa chini. Nikaviringika chini hapo, wakawa wamekata chini, nikaamka kukimbia, kanidaka. Kaanza kunikata sasa mapanga. Alikuwa na panga afu alikuwa na gongo fulani hivi ambalo limechongwa kwa mfano wa bunduki.
Mimi hao waliojeruhiwa ni madogo zangu. Sasa wale majambazi walifika pale nyumbani. Baada ya kufika pale wakamkamata shemeji, wakamfungia ndani. Baada ya hapo mdogo wangu akafika. Alipofika wakamkamata, wakaanza kumpiga. Wanamuuliza kwamba tunasikia huu unavuta bange, unauzaga bange, bange ziko wapi? Sisi ni maaskari. Baada ya hapo wakampiga, wakampiga, wakamuingiza ndani. Walipomwacha ndo wakataka kuondoka. Walipoondoka wakakutana na yule mwingine na mwenyewe akaanza kumpiga. Na mhoji kwamba bangi ziko wapi? Sisi ni maaskari tunasaka bangi. Ndio tukio lilitokea hivyo.
Baada ya hapo nyinyi majeruhi mliokuta wako na hali gani?
Majeruhi mmoja tulimkuta ameanguka, lakini mwingine alikimbia akaenda kwa majirani.
Kwa jinsi unavyoangalia, wanaweza wakawa kweli ni maaskari waliofanya hilo tukio?
Sio maaskari, wao ni majambazi tu, ni wezi.
Kwa jinsi ambavyo ulipata taarifa, walikuwa wamebeba nini na nini?
Walichukua hela 45,000 kwa mdogo wangu na simu na magunia mawili ya mahindi.
Hawa watu tuliwapokea Jana kwenye majira ilikuwa kwenye saa 9 hivi na nusu, tuliwapokea pale OPD. Walikuwa wameshajeruhiwa kama walivyojieleza. Na sisi tukafanya management ambazo ni za kitaalamu zaidi, tukacompress blood, tukaanza kustop zile cuts na kuanza kuwashona, na mpaka sasa wako wanaendelea na matibabu. Kweli walikuwa yani hali zao zilikuwa sio nzuri sana. Hali zao mmoja alikuwa ameshazirai, yani damu tu ilikuwa inatiririka, kwenye vipimo ilikuwa inaonekana yuko hai, lakini kwa kuangalia tu kwa macho ilikuwa si huwezi ukatambua kama yuko hai. Pia tuliwafanyia surgery mwingine wakapata na mishono, basi wanaendelea vizuri. Tumeshawachoma dawa za maumivu hapo, wanaendelea vizuri.
Ni wagonjwa wangapi ambao mliwapokea?
Kwa sisi tulipokea wagonjwa watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja.
Tumaini Magesa kwamba katika ziara yake kule amepata taarifa kwamba kuna familia wamejeruhiwa na vibaka, tuseme vibaka wezi wa nafaka waliokuwa wamekwenda pale na mapikipiki kwenye familia ile wakijaribu kuiba gunia ya mahindi, lakini mama wakawa wamemshika mama wakamfunga kamba.
Ndio.
Sasa wakati wanafanya purukushani, vijana wake wawili wakawa wamefika nyumbani. Kwa hiyo katika kujiokoa na kupambana nao ndio wakawa wamewajeruhi wale, na tayari wakati analeta taarifa walikuwa wameshachukuliwa kupelekwa hospitali ya wilaya.